Tamka na kukubali maneno haya ya kusema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo tukisema la ilaha illa Allah, Muislamu akisema la ilaha illa Allah, ni lazima yapatikane mambo mawili. Jambo la kwanza, fayunfi al-uluhiyata amma siwa Allahi ta'ala. Anaposema la ilaha, awe tayari kupinga na kukataa katu katu kuwa hakuna yeyote mwenye sifa ya kuabudiwa, si mtume wala malaika wala jini wala chochote katika dunia hii. Akiwa na msingi huo katika moyo wake, basi atahesabika kwamba huyu ni mwana tauhidi. Lakini jambo la pili, wayuthbituha lillahi wahda. Nani ni Mungu sasa? Anayestahili kuabudiwa ni nani? Baada ya kukataa kwamba hakuna yeyote anayestahiki kuabudiwa, si katika mitume wala malaika wala majini wala kiumbe chochote, kisha athibitishe katika moyo wake illa Allah, anayestahiki kuabudiwa ni nani? Allahu subhanahu wa ta'ala. Hapa ndipo tutakuwa tumepata kujua uhalisia wa maana sahihi ya mtu kuwa ni mwana tauhidi.